Jina yangu kamili naitwa Magnus Mhiche, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God kule Mbagala. Hata hivyo ninatumika pia kama askofu, makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana katika tukio hili ambalo leo limenileta hapa Mkuranga kwa ajili ya kuzindua ofisi hii pamoja na sherehe zetu za miaka 85 ya kuwepo kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lakini hao wamejumlisha pia, wameunganisha na sherehe za miaka 28 ya kuwepo kanisa hili hapa Mkuranga. Kusema kweli tunajisikia kumtukuza Mungu sana kwa sababu hata ile tendo la uzinduzi wa ofisi tunahesabu ni matukio moja katika matukio ambayo Mungu ameyafanya katika miaka hii 85. Nalikumbuka kanisa hili lilipokuwa linaanza, kama tungekuwa na picha zake mpaka ungelishangaa. Lilianza kwa kuchomeka miti na kugandika tope, basi mchungaji huyu akaanza. Lakini leo tunapoona kanisa zuri, tunaona jengo la ofisi ya kisasa kabisa, tunamtukuza Mungu. Na
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Wilbert Christian Mpupua, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Mkuranga Victory Mission Center. Kwa kweli kibinafsi nina kila sababu za kumshukuru Mungu, kwanza kwa ajili ya kumpata baba yetu ambaye amekuja leo. Huyu ndiye baba yetu, ndiye muona maono wa kwanza. Mimi ni kama nimekuja kupanda juu ya maono yake, maana ndiye aliyeiona Mkuranga, na alipoiona Mkuranga ndipo akaniita nikaja kwa ajili ya kuanzisha kazi ya Mungu hapa. Kwa hiyo kimsingi, kibinafsi hilo ni jambo la furaha sana kwangu. Lakini jambo la pili, tunamshukuru sana Mungu kwamba ametusaidia mpaka kufikia hapa tulipofikia. Nakumbuka wakati tunaanza tulianzia kwenye shule ya msingi Mkuranga, tukaendelea mpaka baadaye tulipoondolewa mashuleni tukaenda kwenye nyumba ya mshirika, ingawa eneo hili lilishakuwepo lakini tulichelewa kulijenga. Lakini baadaye mwaka 1999 ndipo tukajenga jengo la kwanza la miti. Na baada ya hapo kwa neema ya Mungu tena ndio tukapata jengo hili ambalo ndio tunalolitumia kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru sana Mungu. Na katika miaka 28 ni miaka ambayo imekuwa na mambo mengi. Imekuwa na mambo mazuri, yamekuwa pia na changamoto mbalimbali. Wakati mwingine washirika wengine unakuta unakuwa nao, baadaye wengine wanahama kwenda maeneo mengine, wengine wanaasi imani, wengine kwa sababu moja ama nyingine. Lakini tunamshukuru sana Mungu kwamba mpaka kufikia leo miaka 28 kwetu tunahesabu ni jambo kubwa sana, kwa sababu Mungu ametusaidia.
Kwa majina yangu naitwa Sabeta Noya. Wangu ni kwamba lazima tutambue kwamba Mungu ndo aliyetufanikisha, si kwa akili zetu wala si kwa elimu, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na sisi, ndio maana tumeweza kufika siku ya leo. Lakini tumeambatanisha na uzinduzi wa jengo letu la ofisi. Pia Mungu ametusaidia kuwa na jengo zuri kulijenga, yeye ametusaidia na kutuwezesha, ndio maana tumeweza kufika na tukaamua pia tuwe na uzinduzi wa jengo letu hili zuri.